Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa na nikushukuru kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Mimi ni Sauda Hussein na leo katika harakati za mwanamke nimekuja moja kwa moja mpaka maeneo ya Tandale. Ehe, ndani ndani huku. Huku tumekuja kuangalia ama kumwangalia mwanamke ama msichana ambaye amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, lakini kikubwa ni kwamba ameweza kujinasua katika changamoto hizo, na kikubwa ambacho naweza nikakwambia ama nikakugusia kabla hatujakwenda kumsikiliza ni kwamba yeye alikuwa ni mraibu wa dawa za kulevya, lakini ameweza kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya na sasa yuko katika tiba. Tutakwenda kusikia kwa kirefu zaidi kuhusiana na yeye ni nani, alizaliwa wapi, kwa nini aliingia humo, mambo gani aliwahi kuyafanya akiwa katika hali hiyo. Tutakwenda kuyasikia yote hayo, ni kusihi usiondoke. Twende. Nimekutana na mwenyeji wangu. Mambo vipi?
Poa.
Za kwako?
Fresh.
Za kwako?
Salama.
Nashukuru kwa kukutana na wewe. Twende. Ndio huku.
Yeah, no.
Huku usiku inakuwaje huku?
Huku fresh.
Panaitwaje kama yani ni Tandale sehemu gani huku?
Huku Tandale kwa Chama huku.
Ah, Tandale Chama. Odi jamani.
Karibu.
Za hapa.
Salama.
Mzima wewe?
Mzima.
Katoto. Mambo. Na mtazamaji, na tayari kama nilivyokuambia hapo awali, nimekaa na dada Wema Hassan ambaye yeye amekubali kushare na sisi story ya maisha yake yeye peke yake, pamoja na baadaye tutakuja kumsikia hapa mume wake na kile ambacho kiliendelea katika maisha yake, changamoto alizozipitia, lakini ambazo zitatufunza sisi namna ambavyo tutaweza kuishi kulingana na changamoto zozote ambazo tutazipitia. Mambo Wema?
Poa.
Za kwako?
Salama.
Haujachangamka kama Wema yule mwingine. Ehe, niambie Wema, wewe ulizaliwa wapi na ulizaliwa lini?
Mi nilizaliwa Pada, hospitali ya Mwananyamala, Muhimbili. Mamangu lakini baada ya kufariki, maana nilikuwa naishi upande wa mama. Kwa mamangu baada ya kufariki, upande wa babangu akaja akanichukua. Mamangu alifariki miezi 9. Wakaja akanichukua upande wa baba.
Ukiwa na miezi 9. Okay.
Akafariki, akaja kunichukua upande wa baba. Kunichukua ndo nikawa naishi Dodoma, maana nilikuwa naishi Dodoma. Nikawa naishi Dodoma kule. Ndo niliposomea, nilipokulia. Hivyo yani. Pia kule nimesoma kuanzia chekechea, shule ya msingi Ipagala naitwa. Baada ya kusoma pale nikasoma kuanzia chekechea la kwanza mpaka la saba nikamaliza. Nikaja nikafaulu, bahati nzuri nikafaulu. Nikafaulu shule ya sekondari inaitwa Makole. Baada ya kufaulu pale nikaanza kidato cha kwanza, nikasoma kidato cha pili nikasoma. Lakini unajua mambo ya nani nani, nikashindwa kuendelea pale. Lakini nilifanya mtihani sema. Ila nilipata marafiki, kuna marafiki nilipata. Tukawa tunashauriana tuje huku. Yes. Tukawa tunaambia baba kuna kazi huku. Tukija huku tutafanya kazi, tutapata hela. Maisha yetu yatakuwa mazuri. Kweli tukaja huku. Nikamwambia bibi yangu, na bibi yangu alikuwa anakataa mimi nisije huku. Sasa unajua makundi tena, kwa tunashauriana naye twende twende twende. Kweli kaenda.
Kwa shauri yangu mimi nikaamua niamue maamuzi yangu mwenyewe. Nikaondoka nyumbani, nikaja mpaka huku Dar.
Hapo ulikuwa kidato cha pili.
Nilikuwa nishafanya mtihani ila matokeo bado hayajatoka.
Hayajatoka. Na nani alikupa nauli?
Nauli ndio hiyo nilichukua kwa bibi. Nilimwibia.
Ulimwibia bibi? Unafikiri kwa nini ulitamani kutoroka nyumbani?
Ama tu ndo sijui tuseme labda akili za kitoto.
Unaweza kukumbuka labda maisha yako ya utoto yalikuwaje?
Bibi yangu mimi alikuwa ananipenda sana. Hata babangu pia naye alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananisihi sana nisome, nisome. Hata mimi pia nilikuwa namuogopa baba maana alikuwa mkali. Lakini ndio hivyo, yani sikujali hivyo, lakini nikaja huku Dar, nikakaa kama miaka mingapi, tuliofika huku. Mpaka sasa hivi rafiki yangu tumepoteana.
Ehe, baada ya kuja?
Ndio hivyo baada ya kuja huku, ndio hivyo mara tunaenda huku, tunaenda huku. Tukakutana na marafiki wa huku, wakawa sasa nao wanatufundisha mambo ya nani hivi. Oh, twendeni huku, twendeni huku. Tukawa sasa tunaenda road, tunapata hela. Baadaye tumekaa kaa, kuna rafiki yangu nilikutana naye, sikujua yeye kama anavuta nani, anavuta madawa. Hakuniambia lakini. Lakini mimi nilikuwa natumia bangi, nilikuwa navuta bangi. Sasa kumbe yule dada mimi alikuwa ananiambia kama yale ni madawa. Lakini alikuwa rafiki yangu. Lakini hajawahi kuniambia kwamba labda yale ni madawa kulevya, labda rafiki yangu usifanye hivi hivi hivi. Akawa sasa, maana mimi kunyonga nilikuwa sijuagi. Akawa sasa nikinani yeye ananichanganyia kwenye bangi. Kwa mimi nikivuta. Sasa nikawa napata stimu za tofauti, namuuliza mbona kila nikivuta nikinyonga mimi mwenyewe sinani?
Haupati.
Mpaka ninyongee yeye. Ndio hivyo baadaye nikaja nikagundua, watu wakawa wananiambia ndio hivyo. Basi ndio ikawa hivyo.
Nataka kujua ulivyokuja huku, mlivyokuja ulikuwa na marafiki zako mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili.
Wewe na rafiki yako tu ambaye alikushawishi kutoka huko Dodoma.
Wengine tuliwaacha.
Yeye pia alikuwa anakaa Dodoma rafiki yako. Alisema huku mnakuja kufikia kwa nani?
Tukujua sehemu tunaofikia, lakini kwa sababu tulikuwa tuna hela. Kwa hiyo tulifikia nani guest.
Mlifikia kwenye guest eh? Alafu baada ya hapo sasa mkaenda kuishi wapi? Au mkawa mnaishi guest maisha yenu yote?
Tulikuwa tunaishi guest, ndio baadaye tukaja tukapoteana. Mimi nikaja nikapata mwanaume nikawa naishi naye. Nikawa nakaa Msasani. Ndio hivyo hapo tayari mimi nimeshaanza madawa.
Naye akapotea.
Kwa hiyo naye tukawa tumepotezana tu, akaniambia sijui anaenda sehemu fulani sijui wapi. Tukawa tumepotezana. Mimi nikapotezaga simu, namba yake nikaipoteza, kwa hiyo ndio hivyo mpaka leo. Tujaonana.
Ni kama miaka mingapi mpaka leo?
Kama miaka 5.
Tangu 2000 na ngapi na 16 au mlipoteana 2000 na ngapi?
18.
18.
Na tulikaa kaa kidogo kwa 2018.
Ulisema uliwahi kurudi Dodoma kwa bibi. Niambie. Kwa nini uliamua kurudi na bibi alikupokeaje?
Niliamua kurudi kwa sababu niliamua kwenda kuomba msamaha bibi yangu, kwa sababu najua nilimkosea, sikumsikiliza. Kwa hiyo nikaamua niende kufanya kumwomba msamaha. Na kweli nilipofika kule kanipokea kwa furaha sana.
Na baba? Kwa sababu baba alikuwa mkali. Yeye alikupokeaje?
Na babangu mimi sikuonana naye. Ila nikamwambia bibi mimi na shughuli zangu tayari kule nimeshaanza kufanya maisha yangu. Ila sikumwambia kama natumia nani. Na hawajui bado.
Okay.
Hawajawahi kujua. Sababu nilikuwa najificha sana.
Okay.
Lakini sikumwambia kwa hata yeye jambo hilo hajaligundua. Nikaenda kule nikamwambia mimi sasa hivi siwezi kukaa huko sababu kule tayari nimeshaanzisha maisha yangu, siwezi kukaa hapa.
Maisha mengine.
Kwa hiyo nimekuja tu nitakuwa nakuja. Akaniambia unakuja muda gani tena? Nikamwambia nitakuja mwezi fulani. Ndio hivyo. Akaniruhusu nikaondoka. Lakini toka siku hiyo tena sijaenda tena mpaka leo.
Na tangu 2018.
2020 kipindi ambacho nimeenda nyumbani tena nilivyorudi.
Okay.
Tena kule nikakaa kama mwezi hivi, mwezi na nusu sijui ule, na nikarudi tena huku. Lakini kipindi hicho tayari nakaa na mtu Msasani.
Okay. Ulivyofika Bibi labda hakukupa taarifa, labda shuleni walikuja kutafuta au ni mambo gani ambayo uliongea na bibi? Yaani bibi alikuambia nini?
Mimi tu ndo nilikuwa najielezea. Nikawa namuelezea jinsi ilivyokuwa, mambo niliyokutana nayo. Kwa hiyo nikawa kama kitu namuomba msamaha vile. Namuomba msamaha, nikawa najielezea. Ndio hivyo naye akanielewa, akanisamehe.
Okay. Yule rafiki yako alikuwa na umri mkubwa kuliko wewe?
Na tulikuwa tumepishana mwaka mmoja.
Aha. Yeye wakati anakushawishi mje Dar es Salaam, alikuwa yeye tayari alishawahi kuja huku au na yeye alikuwa ndo mara yake ya kwanza?
Mara yake ya kwanza.
Aha. Taarifa za kwamba Dar es Salaam kuna maisha mazuri na nini, yeye alizipata wapi au mlizipata wapi?
Sijajua yeye mwenyewe alizipata wapi ila ndio hivyo tu mambo tu ya kunaniana.
Ya kudanganyana. Niambie ni vitu gani ulikuwa unafikiria kuhusu Dar es Salaam na ulivyokuja hukuvikuta hivyo vitu?
Kwa sababu mimi kitu nilichokuwa nakifikiria kwanza, kama ni nilikuwa nafikiria kama labda kuna kazi nzuri, labda nipate kazi au kama biashara nifanye ili nije kusaidia familia yangu. Labda ndo nikazani hivyo. Labda mtu ukienda kule utapata maisha mazuri.
Lakini ulipofika huko ikawa tofauti. Okay.
Na vitu nilivyokutana navyo.
Niambie siku ya kwanza mmefika Dar, mkafikia moja kwa moja guest house. Si ndio? Tayari mlikuwa yani mmetoka Dodoma, mna nguo zenu zile zile za Dodoma na nini?
Tulibeba nguo.
Mlibeba nguo. Ohe.
Tulibeba nguo.
Ulikuwa na kiasi gani mfukoni wewe na rafiki yako? Ulikuwa na kiasi gani mfukoni?
Mimi nakumbuka nilikuwa na 120,000.
Ambazo zote ulizichukua kwa bibi. Na rafiki yako?
Rafiki yangu naye alikuwa na 70,000.
Aha, kwa hiyo kwa jumla wote mlikuwa mna kama 190,000. Ambayo sasa mlikaa lodge kwa muda gani kwa hiyo 190,000?
Si ndio hivyo tulikuwa tunaenda tunatoka.
Aha, okay.
Kwa tukawa tunapata hela. Pata hela tunakuja tunalipa.
Okay. Niambie vitu ambavyo yani unajuta baada ya kufika Dar es Salaam kuvikuta.
Najuta vitu vingi. Kwanza najuta kama hivyo nimekuja kuingia kwenye matatizo ambayo sikuyategemea. Kama matatizo ya uraibu. Ndio hicho nachojuta kikubwa. Ambaye nahisi kidogo hata nisingeingia kwenye majanga haya kidogo ningekuwa nipo tofauti na hapa nilipo. Ndio jambo kubwa naojutia.
Rafiki yako aliyekufundisha yeye alikuwa anatoa wapi au alikuwa anapata wapi?
Yes, alikuwa huku huku alikuwa na
Yeye ni mtu wa huku huku mlimkuta ambao mlitengeneza naye urafiki. Okay. Na ulianza kutumia rasmi lini? Alianza kukuchanganyia lini? Na ulivyogundua ulifanya nini?
2019.
Ambayo ukaendelea mpaka lini? Mpaka kuja kugundua kwamba kuna kitu unachanganyiwa.
Maana sijavuta muda mrefu. Sababu bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu
Uliwahi kugundua?
Maana kuna watu walikuwa wanakuja maskani au watu wanaushauri masuala ya dawa. Kwa wanakuja wanatushauri. Maana kuna rafiki yangu naye alikuwa kama rafiki yangu wa karibu sana. Kaga ananiambia, kuna watu wanakuja hapa. Oh, wanataka sijui wanasema kuna misadoni, sijui inasaidia, sijui inafanyaje na nini. Bahati nzuri na mimi maana tulikuwa tunakopeshana, tunapishana nao watu. Na mimi kuna siku bahati nzuri wakaja wakanikuta, wakawa wanatuelimisha, wanatuambia. Kweli mimi nikawasikiliza, wakanipeleka mpaka kule, wakanifanyia mpango, ndio ikawa hivyo mpaka leo.
Kutumia tiba. Ulishindwa kuacha?
Vigumu kuacha hivyo haraka haraka.
Niambie the way unavyojisikia ukitumia dawa ambayo ni tofauti labda ukiwa unavuta bangi na vitu vingine.
Kuvuta unga na kunywa dawa kuna utofauti mkubwa sana. Sababu kidogo kipindi kile yani hata kama ukiwa hata mtu akugea hata 20,000, 30,000 kwako unaona bado ndogo. Haikusaidii chochote, hata kula ukumbuki. Lakini sasa hivi mtu kidogo unaweza ukanani ukaikizi mahitaji yako. Kama ni hela unaweka.
Dawa inasaidia. Inasaidia kiasi kikubwa.
Ni muda gani umeanza kutumia nani methadone?
Sasa hivi mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na maendeleo yako yakoje unavyoona?
Yanaendelea vizuri. Nakaribia kumaliza. Maana ile inaenda
Kwa stage.
kila stage unaenda inapungua mpaka unakuja unamaliza.
Mtu akikuona hivi kawaida hawezi kujua kama ulishawahi kupitia kwenye hiyo hali ya dawa, lakini kuna mwingine ukimuona unamuona kama alishawahi kupitia kwenye hali ya dawa. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu gani mwingine anaonekana kama aliwahi kutumia, mwingine anaonekana kama hakuwahi kutumia?
Kwa wanaonekana vile si inakuwa kama wamekuwa wameshavuta muda mrefu, unakuta mwingine kashavuta miaka 20, mwingine miaka 30, unakuta toka utoto mpaka utu uzima anavuta tu. Kwa unakuta ule imeshamwathiri mpaka anakuwa staili vile. Lakini kama umevuta tu umetumia muda mchache, inakuwa kama umewahi kujinani, inakusaidia.
Kujinyasua.
Inasaidia mtu inakuwa vigumu kujua. Na ukinywa ukiwa unatumia methadone inakuwa inakubadilisha. Unakuwa kama mtu wa kawaida.
Siku ya kwanza wewe ulivyofuatwa ulikutwa wapi? Siku ya kwanza kukutana na hawa wanaotoa elimu ulikutana nao wapi?
Maskani.
Ulikuwa maskani. Maskani yako ilikuwa ni wapi?
Msasani.
Kuna kijiwe pia maeneo ya Msasani. Okay. Kwa ulivyokutana nao?
Maana rafiki yangu alikuwa ananiambia tu watu wanakuja hapa, sio wanasema nini, wanahamasisha, sio kuna dawa, sio tuache unga, sio na nini. Mimi nikawa napishana nao. Ndio siku hiyo na mimi nipo maskani na yenyewe ndo wanakuja. Ndio akawa hapa anatuelezea nini nini. Kwa mimi nikamfuata yule dada. Nikamuelezea hivi hivi na hivi na hivi.
Natamani kuacha.
Akaniambia kesho.
Ulimwambia unatamani kuacha.
Maana nilimfuata mwenyewe nikamwambia mimi sasa hivi nimeshachoka maisha haya kuna nini ya uraibu, kwa na mimi nataka niwe kama watu wengine. Nahitaji na mimi niingie kwenye tiba.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma ndani ya moyo wako uone kwamba unachokifanya hakikuwa sahihi? Nini kilikusukuma uone kwamba bwana nimechoka, bora tu nirudi tu maisha yangu ya zamani?
Nafsi yangu tu mwenyewe ndio ilikuwa inaniambia hivyo. Kwa inanishauri kwamba sasa hivi hapa sasa hivi sio maisha mazuri unayoishi. Kwa inabidi niachane na haya maisha, niangalie maisha mengine.
Okay. Katika utoto wako ukikua, kuna misingi ya dini ulikuwa ukifuata? I mean, ulikuwa ukisoma dini?
Bibi yangu alikuwa ananipeleka chuo, anasoma chuo. Ya kule kule nyumbani. Anasomeshwa chuo. Na kilikuwa karibu na nyumbani. Ilikuwa msikitini.
Kwa unahisi hiyo imekusaidia? Yaani ile kumkumbuka kama Mungu ananiona hivi?
Kweli nayo imenisaidia kiasi kikubwa.
Ni matukio gani ambayo unakumbuka uliyafanya ukiwa katika enzi zako zile sasa ndio umeingia daa yani?
Tukio la labda kwenda kufanya hivyo nani, kwenda labda rodi, yani kitu labda nilikuwa sio labda kama nakipenda, lakini nilikuwa nalazimika tu kufanya kwa sababu ilikuwa hamna shughuli, sina ndugu, sina nini, sina pakula, sina pakulala.
Na mwanaume uliompata kwenda kuishi naye Msasani mlikutana naye Rodi? Au?
Nilikutana naye maskani.
Alikutana naye maskani.
Naye alikuwa anatumia pia.
Alikuwa ni mraibu mwenzio. Okay. Yaani nataka kujua ni ile siku ya kwanza kwamba sasa leo nimeamka, ngoja niende. Unajua ni kitu kigumu kuanza eh? Yaani ghafla tu. Yaani niambie nini kilikusukuma? Ilikuwaje siku ya kwanza?
Sema nakumbuka kipindi kile, maana sisi tulikuwa tunaendaga kuna sehemu kule Msasani kule, ndio ile baa tulikuwa tunaendaga pale mule ndani. Kwa tulikuwa tunaenda mule ndani mule. Tunaenda pale tunakunywa nini, kitana na mtu hivyo yani, kielewana naye haya. Kwa hiyo siku ya kwanza nilikuwa naogopa, lakini maana unajua kila unapoenda sehemu unakutana na marafiki.
Siku ya
Hivyo nikaenda kule kuna mdada nilikutana naye akawa ananishauri, maana ile siku ya kwanza kabisa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu siku nilikuwa siwezi. Lakini akawa ananiambia utazoea si nani na nini. Nikawa sasa nashindwa, lakini baadaye ilipofika siku ya tatu akawa sasa ananiunganishia yeye. Akiniunganishia tunaondoka. Lakini baadaye mwenyewe nikaja nikazoea.
Wateja wenu walikuwa ni watu wa aina gani?
Walikuwa watu tofauti tofauti. Kulikuwa kuna kuja wazungu, watu wa kawaida, Afrika. Na maana ilikuwa sehemu ile pale ambayo kama sehemu ya kunani, kama ya kutalii sijui tuseme. Kwa hiyo kunakuja watu tofauti tofauti.
Mlikuwa mnatumia kinga? Mlikuwa mnatumia kinga? Okay. Kuna namna yoyote Uliwahi kukutana na mtu ambaye hataki kutumia kinga ama kulazimisha kwa nguvu?
Wapo ambao hawataki, lakini sema ndo msimamo wako wenyewe, maana sasa hivi magonjwa nao ukawa nakumbuka magonjwa yapo mengi, lakini watu kama wa staili hiyo wapo.
Wewe uliweza kujikinga?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Katika hawa ambao ulikutana nao, kuna ambao waliwahi kuahidi jambo ama maisha hivi mazuri ama kukuuliza kwa nini uko huku na nini?
Kuna mmoja huyu nilikutana naye kaga anasemaga, "Oh, mimi nataka nikusaidie sijui na nini," lakini bahati mbaya sasa mimi nikaja nikapotezaga simu yangu, lakini yule baba alikuwa ananiaga kweli, sababu nikaja nikapataga matatizo, nikapataga ajali, simu yangu, vitu vyangu vyote vikapoteana. Ndio baada ya kupotezana na yule kaka.
Lakini alikuwa anaonyesha na nia ya kukusaidia. Okay. Baada ya kuachana na hiyo kazi moja kwa moja na ukaamua kutulia, ulitokaje kule Msasani sasa?
Huko Msasani nilikuwa ndo tunaenda kule Msasani kufanya kazi hizo. Kwa hiyo tukitoka kule asubuhi tunaenda maskani, tunaenda kutafuta nani madawa, tunaenda maskani tunavuta. Kwa yule kaka nilikutana naye maskani.
Maskani, ehe. Kwa ule kaka sasa ulitokaje?
Yule kaka tukawa tunagombana sasa mimi ndo nataka niache, bado anahitaji kutumia.
Kutumia.
Nikamwambia basi kama hauwezi kuwa na mimi kama hivyo ninavyokuambia kwamba mimi sitaki kuendelea kuvuta mambo hayo. Nataka niendelee na maisha yangu ya kawaida. Ndio tukawa tunagombana jambo hilo kila siku.
Okay.
Ndio tukaamua kuachana.
Ilikuwaje sasa ukakutana na mzazi mwenzio na baba Ikram?
Mimi baba yake tumekutana methadoni kule kule.
Aha, wakati unaenda kuchukua dawa. Unaenda kuanza sasa tiba.
Madawa.
Ilikuwa mwaka gani?
Baada ya kuondoka mwaka jana ndo nilikutana naye. Hatuna hata muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kukutana naye muda mfupi tu ndo nikapata mimba. Nikaja nikazaa mtoto. Baada ya kuondoka kwa yule mwanaume alikuwa ambaye alikuwa na, ila sasa hivi na yeye pia anakunywa. Alikaa kaa muda na akaamua aje
Kunywa.
kunywa dawa. Kwa hiyo nikaamua zangu niondoke, maana mwenyewe nilikuwa najiwekea akiba zangu nini. Na hela hela akinigaia mwenyewe naficha naweka. Kaja nikapanga zangu chumba cha bei rahisi. Nakumbuka tulikuwa navuta nalipa 15,000 chumba. Nikawa sasa naendelea na maisha yangu. Ndio nikaja nikakutana na muda mchache tu nikaja nikakutana na baba yake.
Hebu niambie siku ya kwanza amekutana na baba yake. Au hutaki kunihadithia? Niambie siku ya kwanza ulipokutana na baba yake sasa wakati anakuambia.
Nilikutana naye.
Akakwambia nini?
Sema yeye alikuwa na aibu sana, anashindwa kuniambia.
Ehe.
Akawa anatuma watu.
Okay. Mimi nimemuelewa yule dada.
Akawa anamtuma rafiki zake, nampenda. Sasa mimi nikawa sasa napuuzia. Kaja kanibembeleza kama miezi mitatu hivi. Akawa anamwambia wewe nini unaogopa wewe, mbona aibu? Ana aibu usimuone hivi. Sasa anakuja mwenyewe ndo akaja akaniambiaga hiyo siku. Ya kuniambia, na kwa sababu niona huyu mtu kweli ana nia, kwa sababu alikuwa anasumbua sana watu, anawaambia sana watu wanakuja kwangu. Anawatuma sana watu.
Ukaona ana nia nzuri.
Nikamkubalia.
Mkaanza maisha sasa pamoja. Ulivyomwambia siku ya kwanza una ujauzito wake alijisikiaje? Alipokeaje taarifa?
Alifurahi sana.
Niambie maisha yako wewe na baba yake yakoje? Mnaishije ishije?
Nilipokuwa tunaishi vizuri, lakini unajua tuna ugomvi kitu cha kawaida. Nilipokuwa tunagombanaga saa nyingine, lakini baadaye tunakuja tunaelewana.
Mnakuwa mnagombana kwa sababu gani?
Tunagombana kwa sababu ana wivu sana.
Ana wivu. Sasa wewe ulivyo mzuri hivyo mtu asione wivu jamani. Wewe tu hapo hujajitia poda unajua ukijitia poda wewe hapo na wanja, hey, wewe kisu ujue. Eh? Anakuonea wivu kwa sababu gani jamani? Au umemuonyesha dalili za kutaka kumkimbia?
Basi tu yeye ndo matatizo yake. Unajua kila mtu ana kasoro yake.
Mtu akikupenda lakini lazima akuonee wivu.
Ndo kasoro yake. Lakini sasa wivu wake sasa unakuwa unakera, unazidi.
Mtu akikupenda sana lazima akuonee wivu. Kuna watu wanatamani wa wivu. Mimi natamani nionee wivu jamani. Watazamaji mnionee wivu jamani. Ehe, sasa niambie mipango yako saizi mnajishughulisha na nini? Wewe na binafsi unajishughulisha na nini?
Mi bado sijishughulishi na kitu chochote bado.
Bado.
Nipo tu.
Upo tu nyumbani. Una mpango wowote?
Sina mpango wowote maana bado sijaelewa nakuwaje.
Bado hujazisoma ramani. Katika moja ya vitu ambavyo wanafundishwa watu ambao nimeshawahi kuwatembelea ambao walikuwa wakitumia, walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya, walikuwa wanafundishwa ujasiriamali. Wewe hujapata hiyo nafasi? Hujawahi kujifunza chochote?
Sijawahi, lakini kuna rafiki yangu alikuja akaniambia kuna sehemu kwamba wanafundisha ujasiriamali. Lakini mpaka sasa hivi bado tunaenda. Lakini sema watu wenyewe sio kwamba wanaeleweka kihivyo. Wanaambia maana wanawapa tu kalenda, leo mje, wiki mje, wiki msije. Na si unajua kule napo kunakuwa kuna wafadhili. Maana ni kanisani tunaendaga.
Okay. Ni wapi huko?
Hapo hapo juu.
Okay.
Tunaendaga huko tunajifunza, kuna wao wanaojifunza batiki, kuna wengine wanajifunza sijui upishi, kuna wengine wanajifunza mambo ya kushona shona viatu vya ngozi, sijui mikanda. Zipo sekta nyingi.
Okay. Katika maisha uliyoyapitia, nini ambacho unaweza kumwambia msichana anayetuangalia hivi sasa?
Na shauri vijana wenzangu, kaka zangu, dada zangu, kwamba tamaa sio kitu kizuri. Kwa sababu kama mimi nilikuwa na kitu kama tamaa ya kuwa na maisha mazuri. Kwa jinsi nilivyofikiria haikuwa hivyo nilivyofikiria. Na vitu nilivyovipitia ni vitu vibaya sana. Sana sana wasichana, watoto wa kike, wasikilize wazazi wao, wasikilize ndoto zao zinasemaje, ila wasikimbilie vitu vya tamaa na kutaka maisha mazuri kwa haraka.
Upande wa mama hawajawahi kukutafuta?
Nakumbuka babangu alinipelekaga, lakini nilikuwa mdogo sana, maana sikumbuki vizuri. Kwa kitu kama darasa la pili hivi. Lakini nilipelekwa. Kwa hiyo kama ningekuwa mpelekwa mkubwa, lakini huku kuda sema tu ndo sababu nilipelekwa mdogo, siwezi kupajua.
Haupajui. Na wenyewe hawajawahi kukutafuta?
Sijajua, labda alikuwa na labda wanawasiliana na ndugu zangu, sijajua. Lakini hawajawahi kunitafuta.
Nyinyi kwenu mko wangapi?
Mimi nipo peke yangu, baba na mama. Lakini ndo baba akaoa mke mwingine, ndo akazaa sasa hivi mtoto mwingine.
Mtoto mwingine.
Mdogo ana miaka sasa hivi sio atakuwa 5 sio 6.
Lakini ndio ulikuwa wa kwanza kwa mama na wa kwanza kwa baba. Okay, na mama alivyofariki wewe ulikuwa bado mdogo sana. Okay. Hujatamani kuwatafuta ndugu wa upande wa mama?
Natamani lakini mpaka nipate mwongozo. Nikamuulize labda bibi yangu. Lakini nitawatafuta muda ukifika.
Okay. Huwa unawasiliana na bibi?
Nawasiliana naye.
Anaendeleaje bibi?
Naendelea vizuri.
Hajakwambia urudi, maana tangu 2020 saa hizi karibia miaka 3 imepita.
Ananiambiaga lakini namwambia nitarudi, nitarudi, namdanganyaga bado kuna vitu vinaendelea huku, kuna vitu navifanya nitarudi.
Okay. Vipi mpango wa kwenda kwa bibi? Upo? Wa kwenda kumpelekea mjukuu angalau amuone?
Mambo yangu yakikaa vizuri nitaenda.
Utaenda. Wewe na baba Tariki unampelekea na Tariki kwenda kumuona bibi yake, si ndio? Angalau bibi atafurahi, si ndio? Kwa hiyo moja iwe ni moja ya ndoto zako, si ndio? Kuhakikisha kwamba umeenda kwa bibi kumuona, kwa pokea na baraka pia. Ni vitu gani ambavyo unatamani visitokee kwa mtoto wako ambavyo vimetokea kwako?
Natamani vyote vilivyonitokea kwenye maisha yangu visimtokee. Mambo yote niliyoyapitia.
Umejipangaje yani?
Ndio hivyo, nitajitahidi kumsomesha, kama ndio kumsomesha chuo, shule. Mungu akijalia nitampeleka vyote. Baadaye na maisha mazuri.
Unatamani mwanao akikuwa mkubwa awe nani?
Sijajua yeye mwenyewe atakapochagua.
Wewe ukiwa binti ulitamani ukiwa mkubwa uwe nani?
Maana mimi nilikuwa napendaga sana mambo ya mitindo mitindo, mambo ya kujipodoa podoa, pamba pamba watu, mambo ya saluni saluni ndo mambo nilikuwa nayapendaga.
Sasa hujapata hata sehemu ya kufanya mambo hayo? Ushawahi kufanya kazi hiyo?
Ah, sijawahi.
Hujawahi. Wewe mwenyewe unapenda kujipodoa nini? Kwa nini usijifunze makeup sasa? Huku uswahilini ungekuwa unapata shilingi 5,000 zako za wanja, shoga yangu, na kubandika kope. Eh?
Nitajifunza nikipata mtu wa kunifundisha.
Wa kufundisha. Nikutafutia mtu wa kujifunza, utaweza kwenda kujifunza kwake kila siku?
Naweza.
Una uhakika? Baada ya mwaka mmoja tutarudi tena kwako kuhakikisha kwamba umekuja kuona kama kweli una hayo maendeleo. Sawa. Mimi nimekuahidi kukutafutia mtu ambaye atakufundisha bure kabisa, hutamlipa hata shilingi 100. Kwa gharama zako zitakuwa wewe ni kwenda na kurudi, nauli tu ya kwenda na kurudi. Sawa.
Asante. Haya, asante.
Haya. Mtazamaji wa Kidani, tumesikia simulizi ambayo Wema Hassan ametusimulia hapa. Kwa mara ya kwanza amejitolea. Yeye alikuwa mraibu wa dawa za kulevya, lakini kwa sasa yuko katika tiba ya methadone na anakaribia kumaliza tiba hiyo. Kwa hiyo yuko sawa kwa sasa hivi kiafya. Kikubwa tu ni kwamba hana kazi, hana uwezo sasa hivi, na mume wake pia naye hana kazi, hana uwezo sasa hivi, ila ndio hivyo wanajibangaiza kuhakikisha kwamba siku zinaenda. Kama unaweza kuwasaidia kwa namna yoyote ile, kuna namba simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Na kwa sasa tunapata mapumziko, alafu tukirejea hapa tutakuja kumsikiliza mumewe naye atusimulie kidogo kuhusiana na maisha yake na namna ambavyo naye aliingia kwenye dawa za kulevya na kuweza kutoka na kukutana na Wema na kutengeneza maisha. Endelea kubaki hapo hapo. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na kwa sasa niko hapa na mume wa Wema Hassan ambaye tulikuwa naye hapa akitusimulia yale ambayo yalimsibu katika maisha yake, na yeye pia ataenda kutusimulia kile ambacho kilimsibu, lakini yale ambayo anayafanya hivi sasa kuhakikisha kwamba yeye na Wema maisha yanaendelea vizuri. Naam, kaka Alois, mambo vipi?
Poa.
Za kwako?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima.
Okay. Tuambie kwa mara kwanza ulikutana na Wema wapi?
Mwananyamala kwenye Mesadoni ndio nilikutana naye.
Okay. Ikawaje yani? Tena tuvupu kaambia Wema twende nyumbani au ilikuwaje yani?
Na tulifahamiana tu kwa sababu tunakunywa wote dawa pale, tulikuwa tunafahamiana, tumefahamiana ndo tukaanza mawasiliano mimi na yeye.
Ananiambia ulikuwa wewe ulikuwa muoga sana, unaogopa kumfuata kwa mara ya kwanza mpaka utumetume watu nini.
Ndio. Kuna washikaji zangu tu walikuwa wanaamua kufanya hivyo kwa sababu walikuwa natumaga tu, kwa sababu siku nyingine nilikuwa mimi nakujaga na kuondoka, nilikuwa naondokaga, ndo nilikuwa naagizaga,
Kwa nini uliamua kuchagua mtu ambaye alikuwa na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya kama wewe mwenyewe ambavyo ulikuwa na uraibu?
kwa sababu mwenzangu naona tunakunywa wote dawa, maana ikabidi nimchague huyo.
Niambie sasa kuhusu wewe. Wewe ulizaliwa lini na lini ulianza kutumia dawa za kulevya?
Mimi mwezi wa 90.
Mwaka 90. Okay.
Kwa hivyo nime 2000 ndo niliweza kuvuta toka nipo makamu ka miaka 15 hivi ndo nimevuta madawa.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa napenda sana kuvuta bange. Kuna sana navuta sana bange, naenda kuvuta bange, navuta bange, baadaye sasa kuna mshikaji wangu mmoja naye alikuwa anavuta mteja, naye anavuta unga. Sasa nilikuwa naye, nipo naye sana karibu. Alikuwa rafiki yangu. Huyo sasa nilikuwa naye ndo yeye anavuta bange, mimi navuta bange, yeye anavuta unga. Sasa baadaye ikaja ndo siku moja akanitembezea, akaniambia hii na hii bange vuta. Nilipovuta, si unajua nilivyovuta ile unga, baadaye sasa nikashangaa mbona hii na ile tofauti. Sasa unajua unga ukivuta siku moja unatakiwa, yani unabidi kila siku uvute, yani unakuwa yani ina losto fulani hivi, yani ukiukosa unakuwa unajisikia maumivu au unakuwa na maumivu fulani, yani mbavu zinauma, yani unakuwa umechoka, yani kama homa unapata, alafu ukivuta ile unajisikia upo fresh. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ndo ukajikuta unaingia huko. Okay.
Miaka 15 bado ni kijana mdogo. Ilikuwaje nyumbani?
Nyumbani kwanza walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui, si unajua watu nyumbani hawajui, afu ikaenda walipokuja kujua sasa unga unambadilisha mtu, unashangaa unaenda unaenda afu baadaye unatoka kwenu nyumbani kwenu tena hukai kwenu, unakaa maskani tunakaa huko huko. Maana hutaki kwenu kuwasumbua.
Okay. Ulisoma maisha yako ya utoto yalikuwaje?
Nilisoma. Nilisoma. Nilisoma yani kwa kipindi kile navuta bangi naenda shule nasoma narudi, nasoma narudi.
Bangi nani alikufundisha?
Bangi nilivuta mwenyewe tu, mwenyewe.
Ulitoa wapi yani?
Vikundi, yani nilikuta yani kwa sababu nyumbani kwetu kuna vikundi vikundi wavuta bangi. Sasa nikirudi shule nakuwa nakaa kaa nao.
Kwa wanakuachia achia vipisi vile.
Sasa vipisi navuta navuta bangi kaja ikanikolea bangi. Sasa na huyo jamaa naye alikuwa hapo hapo akitoka kunywa unga wake anakuja anavutia hapo hapo.
Nyumbani walichelewa kugundua? Ulikuwa unaishi na nani?
Na babangu
Mama?
mama alifariki naye.
Kwa hiyo ikabaki wewe na baba peke yake.
Na makambo na alikuwa naye.
Ulikuwa umezaliwa kwenu peke yake? Uko peke yako?
Na dada zangu na kaka zangu hapo.
Wewe ni mtoto wa mwisho au? Okay, wale wote hawakuwa katika mazingira ambayo unaishi?
Walikuwa juu kwa sababu nilikuwa najificha sana.
Ni matukio gani ambayo unayakumbuka wewe uliyafanya wakati kipindi hicho unatumia dawa?
Matukio kibao tu. Yaani matukio kibao.
Kama yapi?
Matukio kibao. Nisha tulikuwa tunaenda na vikundi kwenda kuiba huko tushakaba watu. Yaani kuna kipindi mpaka nilienda kwa watu nilikuwa na wenzangu nikakaba watu wakanikimbia wakanikamata watu yani walikuwa kuna sehemu wanaita machinjoni. Walikuwa hapo sehemu machinjoni yani wakupeleka wanakuua hapo. Yaani sehemu ya kuuliwa watu wananipeleka hapo kwa nusu niuliwe. Sema washikaji zangu walikuja ndio kuja kunisaidia. Walienda kumwambia baba ndio akaja kunisaidia na rafiki zangu. Lakini angechelewa wangenikuta maiti.
Baba ilikuwaje, namna baba alivyokuwa anakulea au anakukanya ilikuwaje?
Baba amenikanya sana, alinikanya sana sema nilikuwa sikusikia. Unajua alishaniambia niache. Sasa unga huwezi ukaacha hivi hivi, unga unakuwa na rosto. Yaani hata ukaenda unaweza ukaenda hata ukapelekwa hata jela, lakini baadaye ukirudi unarudia tena kuvuta. Kwa sababu ule unga unakuwa ukivuta unakuwa kichwani kuona kama una vidonda vidonda, sasa hivi vidonda vinakuwa yaani hauwezi ukaacha hivi mpaka vije kupona, mpaka unywe na dawa ndio inakuwa vidonda vinakauka kichwani kwenye ubongo.
Mimi najua dawa lazima uwe na hela kununua. Na wewe ulikuwa mwanafunzi, umeacha shule, baadaye ulitoka nyumbani ulisema. Ulitoroka nyumbani kabisa, ukawa hukai nyumbani. Hela ulikuwa unatoa wapi?
Kazi zetu ndo kama hizo. Kwa kipindi hicho tunaibia watu,
Kama nikipita hivi na kimkoba changu mnani.
ndo hivyo kwa mtu wa nini unaibia unakaba nini yani,
Kwa mimi naweza nikatembea hivi nikajishtukia sina simu.
lakini sasa hivi nishaachana nazo.
Najua saizi ushachana, saizi tunaongea na mtu tofauti kabisa. Ndugu mtazamaji, saizi Alois amebadilika, anatumia dawa methadone kwa ajili ya kumtibu ili akae sawa, na nafikiri unakaribia kumaliza, si ndio? Ulianza kutumia lini? Umeanza lini tiba?
Mimi mpaka sasa na miaka kama pale na miaka mingapi? Miaka miwili, miaka miwili.
Miaka kwa ni 2022.
Miaka miwili.
2022 ndio ulianza.
Kwa sababu dawa unakunywa, unavyokunywa unakuwa unazidi kupunguza, ukienda unapunguza unapunguza mpaka inaisha.
Ni vitu gani ambavyo unatamani wewe usingevifanya kwenye maisha yako?
Vitu vingi tu nisifanye. Kama kwa mtu mbaya sipendi vitu kama hivyo. Nataka niwe kama mtu mzuri tu, kama mtu wa kawaida, kama watu wa kawaida waliokuwepo. Kuachana na mambo madawa ya kulevya kama haya, kwa sababu mtu kwa kuvuta madawa watu dunia wanakuwa hawakupendi. Wanakuwa naye mtu mbaya siku zote. Kwa jamii wanakudharau. Lakini sasa hivi nilivyoacha, imani watu imewarudia kwa sababu wanaona sasa hivi kabadilika kawa vizuri, sasa hivi anakunywa dawa.
Kidogo umeanza kuwa mtu kwa watu. Zamani ukitokea tu watu wanaanza kuficha vitu vyao.
Oh, wanaficha vitu, wanakuogopa. Mtu fulani kapita.
Saizi unajishughulisha na nini?
Mimi nipo kule Tegeta kwenye mbao kule.
Okay. Wema yuko nyumbani, ni mama tu wa nyumbani. Kuna mpango wowote wa kumtafutia chochote afanye? Nini kama nini?
Nikipata hata msingi naweza nikampa akafanya hivi.
Kwani hujapata msingi mpaka leo Alois?
Bado.
Kwenye mbao una muda gani?
Asina muda mwingi sana.
Kama miezi mingapi?
Nafika hata miezi tu, miezi hata miezi 4 hivi.
Na mtoto naye mmoja, una mpango wa kuzaa watoto wangapi?
Hiyo mipango ya Mungu.
Mwenzako kataja idadi ya watoto. Sijakuwa unatamani 100 au 10.
Hamna.
Kama wangapi hivi unatamani?
Hata mmoja. Mungu ndo anapanga.
Kwa nini mmoja?
Mungu ndo anapanga mwenyewe.
Ni vitu gani ambavyo unafikiria ukipata vitabadilisha maisha yako wewe na Wema?
Nikipata hata msingi mwingine wa kujiendeleza kwenye biashara yangu kule.
Biashara ipi?
Ya mbao.
Aha, unataka uongezee. Wewe unanunua mbao au watu wananunua, wewe unapanga na kuuza?
Kuna watu mabosi wanakuja wanaacha mzigo, si ninauza. Sasa nikipata msingi naweza nikaachana ile nikafungua kwangu. Kwangu mimi mwenyewe.
Ni ujumbe gani ambao unaweza kuwapa vijana wenzio?
Naambia madawa si mazuri. Yaani unga yani sio mzuri sana. Yaani kwanza unakuharibu, yani unaonekana mtu wa tofauti. Yaani mbaya sana unga nasema. Yaani bora mtu na washauri waachane nayo. Waje Methadone, kwenye kitengo cha methadone waje kunywa, waanze dawa, waje kunywa kwanza dawa. Yaani madawa anapelekesha vibaya, wewe mtu unafanyisha unaiba, unakaba, ndugu zako wanakuwa kujali kwa sababu ndugu zako wakishajua unavuta unga wanakutoa samani tena. Wanakuwa hawakupendi, yani wanakunyanyapaa. Yaani nawashauri sana waachane na mambo kama hayo. Madawa. Waje kunywa dawa pale. Na dawa inasaidia. Yaani unarudi mtu kama kawaida, unakuwa mtu fresh, unafanya shughuli zako, watu wanakuamini, wanakuachia hela, kila kitu. Unajua mtu unavuta madawa mtu akuamini. Yaani muda wote anakuona unaweza kumuibia. Lakini ukishaacha mtu anakuamini, anaweza kupata msingi wake ukafanya kila kitu.
Kulingana na maisha uliyoyapitia, nini hasa unamwambia kijana ama mzazi ambaye analea kijana? Kwanza tuanze kwa mzazi, unamwambia nini mzazi anayelea kijana?
Yaani nawashauri wazazi watoto wao wawalee kwa makini sana. Yaani mtoto wao wamfuatilie, wakataze kutembea na vikundi, yani vikundi vya ovyo ovyo, wachunge sana watoto wao. Kwa sababu wakishajichanganya na vikundi ndo mtu anaingia kwenye madawa ya kulevya. Vikundi vinapotosha. Vikundi vibaya sana.
Okay. Na kwa kijana?
Kijana mshauri yani yeye nawashauri asiingie kwenye madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya mabaya sana. Yanapotosha jamii. Aje ajichunge sana, awe makini. Hata bangi asivute. Yaani akivuta bangi anaweza ndo akajipitisha humu kwenye madawa.
Kwenye madawa. Unatamani Ikram aje kuwa mtoto wa aina gani? Una mpango wa kumleaje Ikram?
Nataka nimlee vizuri sana, yaani asiwe kama mimi nimepitia kwenye mambo mabaya.
Nikushukuru sana Alois kwa muda wako na nikushukuru wewe na mke wako kwa kunipa nafasi ya kuja kuwatembelea kwenu. Niwashukuru sana kwa kujitolea. Historia yenu, inaweza ikawa ni njia ya kumbadilisha mtu mwingine ambaye anatuangalia hivi sasa, kama ni mzazi akamlinda kijana wake ama akamchunguza kijana wake asipite kwenye safari ambayo nyinyi mmepita, au kama ni kijana anatuangalia hivi sasa, kuna namna labda yuko anatumia au ana hayo makundi ya kumshawishi, then akaamua mwenyewe kujibadilisha. Niwashukuru sana, najua hii itaenda kuleta mabadiliko mengine kabisa kwenye jamii.
Sasa.
Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuteka muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na niwashukuru wale pia walioandaa kipindi hiki. Ni kusisitize tu kwamba bado naendelea kupatikana kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako, ama katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Sauda_Kidani Show. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi, tafadhali usipige simu kwa sababu simu ni nyingi na zinaingiliana, lakini ukituma ujumbe mfupi wa maandishi either Instagram ama WhatsApp pia inapatikana. Na kwa wale ambao wangependa kuwasaidia Wema pamoja na mumewe kwa namna yoyote ile, kuwapa ujuzi ama kuwapa mtaji, namba ni hiyo hapo chini, wasiliana nami moja kwa moja na unaweza ukawapata. Nikushukuru sana, na kama wewe ni mwanamke unatuangalia hivi sasa popote ulipo Tanzania, una storia yako ungependa kushare ili kuweza kuwafunza wengine, ama una biashara zako unafanya ungependa watu wazijue, Ama una kitu chochote kama mwanamke, tunaamini wanawake wote wana historia, wanawake wote wana stori nzuri ya kutusimulia. Tafadhali namba ni hiyo, wasiliana nami, nitakufuata mahali popote ulipo. Kushukuru sana, kwa heri kwa sasa.